Ebana, mtandao umechafuka. Abby Chams, Marioo na Paula ndio wanao trendi kwa sasa huko mtandaoni, lakini huwezi ukalitaja jina la Paula ama Marioo bila kuacha kulitaja jina la Kajala, kwa sababu Paula anakamilishwa na Kajala na vyote ambavyo anavipitia kwa sasa. Watu wengi sana wanamnyoshea kidole mama yake kwa sababu wanadai kwamba ni malezi amemweka kwenye mitandao, lakini pia alitaka ayapitie maisha ambayo yeye kama Kajala ameyapitia na sio kwamba Paula awe na maisha yake. Na ndio maana wengi sana wanasema kwamba kisa tu mama yake alijifungua akiwa mtoto mwenye umri mdogo, ndio maana basi Paula naye akapita huko huko kwenye nyanja za mama yake. Bana Abby Chams amechafua hali ya hewa, na hii ni kutokana na maneno ya kashfa ambayo ameyaongea kupitia kwenye peji yake ya Instagram, kwenye pande za Insta story pale. Unajua kule kuna kipindi ambacho mtu unahitaji kuongea na mashabiki zako na kuwaruhusu waweze kukuuliza swali lolote lile ambalo wanajisikia kukuuliza, nawe pia utakuwa humble kuwajibu chochote. Usipojibu hiyo ni shida, kwa kuwa umeahidi kuwajibu basi watakuuliza maswali mengi sana ya kichokozi ambayo ni lazima tu yajibu. Sasa katika harakati za kuulizwa, Abby Chams akajikuta akiulizwa swali kuhusiana na Paula kwamba anamchukia Paula. Na ukirudi nyuma kipindi cha nyuma hapo kwenye mwaka jana, kulikuwa na bifu zito kati ya Abby Chams pamoja na Paula ambao waligeuka kuwa maadui baada ya kuwa marafiki kwa kipindi kifupi sana. Kuna picha za pamoja ambazo tulikuwa tukizishuhudia Abby anazipiga na Paula, walikuwa ni marafiki kweli kweli, lakini hali ya hewa ikachafuka. Ni kazi tu za kisanii, kazi zao. Abby alikwazwa na Alikiba kutoa kipande chake cha wimbo ambao aliimba nao na kumweka Marioo, lakini baadaye tulimwona mama Abby Chams akimsema vibaya sana Paula. Alimsema na mambo yakawa makubwa kweli kweli, wakajibizana huko, baadaye likapita. Sasa kumbe ile chuki ilikuwa ikiendelea, na hata mwaka jana siku ambayo Paula anazindua duka lake jipya, aliulizwa pia swali kuhusiana na Abby Chams, alikana kabisa na kusema kwamba mimi simjui Abby Chams. Kama mnaona picha yangu mimi pamoja na yeye zimeeditiwa. Watu wakasema ina maana wewe leo humjui Abby. Lakini watu hawakuchukia kwa sababu wanajua pengine ni hasira kwa kitu ambacho alikifanya Abby, lakini kitu ambacho alikifanya mama yake Abby kumzungumzia vibaya Paula. Sasa leo hii hasira zimewaka kwa Abby mara baada ya kuulizwa swali kuhusiana na Paula, na imesababisha mpaka huko mtandaoni sasa hivi story kubwa hiyo inamhusu Abby Chams tu. Wengi sana wamemwakia Abby kutokana na jibu. Unajua hata kama unamchukia mtu usimwongelee maneno ya kashfa kivile mpaka kajisi kwamba umemvua nguo. Kiasi cha kwamba mpaka Marioo ameshindwa kulivumilia hili, akajikuta na yeye akipaza sauti yake akiongea kuhusiana na hili kwamba mwenzenu ametulia kimya. Unajua Paula siku hizi ni mtulivu sana. Mpaka watu wanajiuliza kwamba Marioo amempa nini Paula? Mbona kipindi cha Rayvanny Paula alikuwa hawezi kustahimili haya mambo yote, lazima aje ajibu. Lakini siku hizi tumemwona amepoa kweli kweli. Sasa imebidi na Marioo aingilie kati hili jambo, amkingie kifua mpenzi wake Paula kutokana na hiki ambacho kimeendelea. Ni swali ambalo ameulizwa Abby Chams. Katika harakati za kulijibu, watu wanasema kwamba hajatumia busara katika kulijibu. Hata kama unamchukia mtu, tafuta namna tu ambayo unaweza wewe kulijibu ili kusiwe ukakasi kwa upande mwingine. Kwa hiyo Abby amejikuta akila kichambo mara baada ya kulijibu lile swali. Na unafahamu Abby mara nyingi sana amekuwa akikingiwa kifua na Mange. Mange Kimambi, yani kukiwekwa hapo Abby, alafu hapo akiwekwa Paula, anashusha credit zote kwa Abby na kumponda sana Paula. Sasa tu anasema wewe kujikuta unatetewa sana dada wa taifa, ndo unavaa makucha, unajifanya mjuaji na kadhalika. Alivyoulizwa swali kuhusiana na kumchukia Paula, yeye Abby amejibu, siwezi kumchukia mtu, yani mwanamke mwenzangu siwezi kumchukia. Nimejibu tu kwa sababu nimeahidi kwamba nitajibu maswali yote, ila ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu ama maswali kunihusu mimi, kwa sababu huwezi kuwazungumzia watu ambao hujui kazi zao ni nini. Kazi tu ni kutrendi kwa sababu ya kudate na wanaume. Sijui umeelewa. Kaulizwa swali kuhusu Paula, akajibu hivi kwamba hawezi kumchukia. Yaani kwamba amejibu mara ya kwanza amepuliza, alafu mwishoni amekuja kung'ata. Bora tu angeishia kwamba siwezi kumchukia mtoto wa mwanamke mwenzangu ama mwanamke mwenzangu na kadhalika. Lakini yeye akaja huku chini kuandika kuendelea kuzungumza kwamba siwezi kumchukia mwanamke, na amejibu kwa sababu tu imembidi ajibu kutokana na swali hilo, angependa aulizwe maswali kumhusu yeye, lakini akaponda sasa kusema kwamba siwezi kumzungumzia, na ameweka wingi kwamba siwezi kuwazungumzia, ina maana ni Paula pamoja na mama yake, kwamba siwezi kuwazungumzia watu ambao hajui kazi zao wanafanya kitu gani. Kazi tu kutrend kwa sababu ya kudate na wanaume. Kwa ni kama amemshusha hadhi Paula ya kumuona kwamba hana kazi yoyote ile ambayo anaifanya. Yeye ana trend kwa sababu ya wanaume, kwamba juzi kati alikuwa na Rayvanny na ndio hivyo Jina lake likakua. Lakini sasa hivi yuko na Mario na ndio kazi inayofanyika, kujiposti, kujispoil mahusiano yao na kadhalika. Kwa hiyo ameona ni kama kitendo ambacho yani is nonsense, yani hakuna kazi yoyote ambayo anaifanya zaidi ya yani kinachowatrendisha, kinachowapa attention, kinacho waweka hapa mjini ni hivyo kutrendi na wanaume. Lakini hapo pengine amemzungumzia na Kajala kwa sababu pia alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize na tuliwaona namna ambavyo stori zao zilikuwa zikispread na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo watu wengi sana hawakupenda ile jibu lake yeye huyu Abby na wakamsema sana, lakini wengine wakasema bora alivyojibu hivyo kwa sababu Paula si alimkana mbele ya hadhira akasema kwamba hamjui Abby Chams hivi, hata kama ingekuwa ni wewe. Paula pengine alichukia kutokana na kile ambacho Abby alikifanya. Unajua ni ugomvi mzito. Hata Mario kuna neno ambalo alilizungumzia kuhusiana na kile kipindi na mambo mengine kama hayo. Sasa Mario this time napo hakuweza kukaa kimya. Umeona, ameona azungumze na yeye kupitia hilo. Yaani muda mchache tu mara baada ya yeye Abby Chams kuzungumza kile ambacho amekizungumza kupitia kwenye Insta live yake, Mario akaja akaandika, mtoto wa watu maskini ya Mungu kajituliza zake kimya, lakini bado watu wanataka kutafuta kiki hapo hapo. That's 100% ni bullshit, disrespectful. Yaani kwamba anasema mtoto wa watu ambaye sasa ni Paula ambaye ni bebi wake, maskini ya Mungu kajituliza zake kimya, yani ametulia, alafu watu bado wanatafuta kiki. Kwa hiyo Mario ameona ni kama kiki tu, Abby hapo anatafuta kiki, anatafuta attention. Yani hii ni bullshit, yani ni kama ni upuuzi tu, lakini pia ni kukosa heshima, kukosa nidhamu, kuvunjiana heshima na mambo mengine kama, kwa sababu yeye anaona hakuna sababu yoyote yeye kuzungumza hivyo kwamba eti ana trendi kutokana na kudate na wanaume, kwamba hakuna kazi yoyote ambayo anaifanya. Hata kama ingekuwa ni wewe ndo unaambiwa maneno hayo, hakika yanaumiza mno. Sasa watu wengi sana wamewaka, unaona watu wengi sana wamewaka. Mwingine alicomment hapa akasema yeye alisema hamjui kabisa Abby, akati ni rafiki yake alikuwa, leo na yeye kamjibu. Yani kwamba Paula alimjibu kwamba Abby hamfahamu kabisa. Sasa leo hii kimewaka, Abby ameamua kupaza sauti na yeye kumzungumzia kwamba hajui, yani hawezi kumzungumzia mtu ambaye hajui hata anafanya nini. Kwa yule alikanwa na huku pia naye anakanwa. Na mambo mengine kama hayo. Lakini ndo hivyo, huyu amecomment akasema hata ingekuwa ni wewe ungejisikiaje pamoja na haso zako zote, kuna pisi ina trend cause ana date na mtu. Alafu pamoja na elimu yako, accent yako ya Marekani na msaada wa MK, bado kwa kupita followers kuanzia wewe hadi mama yako. Ana haki ya kuona wivu. Kwa wengine wamemwona kama Abby Chams ana wivu kwamba hata kama ingekuwa ni wewe. Paula watu sijui pengine hawaoni jitihada zake, lakini Paula si ana duka jamani. Mbona ana haso? Sema tu ni vile yani. Lakini mwingine akasema Pau hanaga huo ujinga wa kujibizana na wajinga waliokosa wanaume wa kuwapenda. Unaona, lakini Pau ameandika kwamba Pau ana nyota. Kwa hiyo hana muda wa kujibizana. Lakini mwingine amecomment akasema unajiona umejibu sawa hapo. Sasa ni bora huyo Abby ambaye madhambi yake watu wanayajua kuliko yani kwamba wanayajua, kwa hata ilikitokea lolote watu hawashtuki sana. Wewe shoga yangu una issue gani? Acha kujiona keki wakati hata huko unapita. Kwa hiyo watu wanasema bora hata huyo Paula ambaye ana expose kila kitu tunakiona, kwa hiyo hata likitokea jambo watu hawashtuki. Haya mwenzetu na wewe. Unafahamu Abby alisema pia hana boyfriend, hamjui mwanamume, lakini zaidi yuko na maisha fulani hivi ambayo yani hawezi kupika ugali, hawezi kufagia uwanja, hawezi nini. Kwa hiyo ndo hivyo. Mwingine akacomment akasema kaongea ukweli, kazi ya Paula ni nini? Anajulikana sababu ya kutembea na msanii, lakini hana anachokifanya. Kwa hiyo kuna watu bado anaendelea kumponda Paula. Unaona. Lakini mwingine akacomment akasema kwani kataja mtu, yani huyo Abby katika mazungumzo yake ametaja mtu. Of course hajataja mtu, lakini kwa kuwa swali limempoint Paula, means ndicho anachokizungumzia kwamba yeye hawezi kuwazungumzia watu ambao hawajui hata wanajishughulisha na nini. Kazi tu ni kudate na wanaume, ndio kiki, ndio attention yao na kadhalika. Lakini mwingine akaandika Paula ana nyota na mzuri, that's why she's trending, wacha wivu dada. Kwa ni kama ameambiwa kwamba ana wivu. Lakini mwingine akamwambia hakana nyota ya wanaume, sema kanaona wivu. Ajui Paula ana nyota hata kuliko yeye kalivyo kabaya. Mambo hayo jamani. Sasa huyu amecomment akasema akijibu tu Paula huo ugomvi Mange anaununua.
Yaani kwamba ikitokea tu Paula amejibu basi Mange lazima azungumze kitu kumkingia kifua Abby Chams. Sasa hatujui kama Paula hili jambo halitomkereketa na kuamua kujibu ama kwa kuwa boyfriend wake amejibu yeye anatulia zake, kwa sababu tumeambiwa kwamba Paula analea. Paula ameshajifungua, kwa hizi stress za mitandaoni pengine hazitaki kabisa, na ndio maana boyfriend wake ameamua kumfuta machozi ama kulizungumzia kwa namna hilo. Hili jambo amelichukuliaje? Hata kama ndo mtu una chuki na mtu kiasi hiko, kulikuwa na sababu ya yeye kuyazungumza hayo yote ama yuko sahihi? Kwa sababu Paula alimkataa ama alimkana kwamba hamjui. Lakini kabla ya Paula kumkana kuna mambo nyuma ambayo yalitokea, yani ni bifu endelevu kweli kweli. Achilia komenti yako hapo juu ya haya, usisahau kusubscribe, kutana notification bell kwa habari nyingine zaidi. Hii ni Marjo Media na mimi ni